Kwa OLEWAKO usije ukakaa ukatafakari, usije ukakaa ukarubuniwa akili na mawazo kwamba bwana wajua hampigi hatua kwa sababu hampo katika dini sawa sawa. Lau kama utakubali kuitika wito kwa Jehova, basi maisha yako utaona atakavyobadilika. OLEWAKO, OLEWAKO ukafungua masikio yako ukamsikiliza shaitani. OLEWAKO, OLEWAKO ukawa eti unavutika vutika kwa namna moja ama nyingine. OLEWAKO, OLEWAKO ukawa unajaribu kufikiria juu ya hali ya kuiacha dini yako kwa sababu ya mrembo fulani wa kinasara alikwambia kama ukinitaka mimi, naam, mimi niko tayari na wewe, wala sina kipingamizi. Tatizo mimi na wewe ni dini. Ukija kwenye dini yangu mimi utanikuta mweupe katika hilo. 24 sana. OLEWAKO, OLEWAKO kwamba wewe nitakupa kazi, lakini kubali kwanza kubadili. Ikawa nafsi yako inakaa inafikiria katika hali ya kuliendea hilo. OLEWAKO, kwa sababu wamekubaliana ahlul ilm kwamba ukifanya hivyo umekula hasara. Mbali na hasara kwamba moto utakao kwenda kuchomwa wewe ambaye ulidhuku Uislamu hautakuwa sawa na moto wa kafir asli, hautakuwa sawa na moto wa kafir asli. Kafir asli, kafiri wa asili, baba yake mama yake, mifupa ya wazazi wake ni makafiri, katoka kijana wa kikafiri, kafa kafir. Tofauti na wewe ambaye ulidhuku Uislamu, moto wako wewe na waule wa wale tofauti kabisa.